Mtoro TV.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala. Wa ba'd, usikum marratan thaniyatan bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, tumepokea kisa, kimepokelewa kisa kutoka kwa mtu anayeaminika, na ndiyo nitafunga khutba yangu ya pili kwa kisa hicho. Palikuwa na watu wawili, mmoja anafikiri sana kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Hata ukimuuliza jambo hakujibu, lazima atafakari kwanza. Na rafiki yake ni mtu anafuata mkumbo, ukifanya wewe naye atafanya. Pakatokea mahala ni eneo la kazi, wanatakiwa kupewa kazi watu wale wawili, lakini kabla ya kazi unatangulia usaili, usaili wa kwenda kuhojiwa. Wote wawili wakaenda, akatangulia yule mmoja anayetafakari kwanza kabla ya kusema. Alipofika akaulizwa masuala matatu. La kwanza, we bwana, unakumbuka nchi hii imepata uhuru mwaka gani? Akatafakari akasema ni kuanzia 60 hapa, baadaye ikawa ni 61. Akaambiwa sawa. Akaambiwa haya, tuambie, hivi rais wa kwanza wa nchi hii anaitwa nani? Akasema rais wa kwanza na kiongozi wa kwanza wametajwa tajwa wengi, lakini hasa ni Mwalimu Nyerere ndio rais wa kwanza. Akaulizwa swali la tatu, na wewe bwana tuambie tena, kuna watu wanasema inawezekana kwenda kuishi kwenye ile sayari ya Mars huko angani, ili jambo unasemaje? Akasema linasemwa semwa sana, lakini wanasayansi bado hawajathibitisha kwa kina. Akaambiwa haya, nenda, tumekuelewa. Alipofika nje, yule bwana alobaki nje ambaye anajisemea tu upesi, kamwambia hey, umeulizwa nini huko? Uko ndani umehojiwa kitu gani na umejibu nini? Niambie ile majibu tu, umejibu nini ndani? Akasema nimejibu mwaka 61, nimejibu na baba wa taifa ni Mwalimu Nyerere, halafu nimejibu bado wanasayansi wanatafakari kwa kina. Ndio umejibu hivyo? Akaingia kusailiwa. Alipofika akaulizwa, he bwana, tuambie una umri gani? Miaka yako wewe mingapi? Akasema ni 60 60, lakini inakaribia 61, kwa sababu yeye ana majibu tu. Miaka yangu, akitizama ana miaka 30, ni 60 lakini inakaribia 61. Akaambiwa haya, baba yako mzazi anaitwa nani? Akasema wanatajwa wengi, lakini hasa Mwalimu Nyerere. Wanatajwa watu wengi, lakini hasa hasa Mwalimu Nyerere anatajwa sana huyu. Akaambiwa haya, unazo akili timamu? Akasema akili, wanasema mengi watu, lakini wanasayansi bado hawajathibitisha kwa kina. Acheni kufuata mkumbo kwenye mambo ya dunia ya leo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام الخليفة الأول أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان بن عفان، والرابع علي بن أبي طالب، وعن بقية العشرة الذين هم تمام العشرة، وعن أزواج النبي الكرامة، وعن ساداتنا الأئمة المجتهدين في الدين ومقلديهم أجمعين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعدائك أعداء الدين. اللهم اجعلنا متعلمين عالمين غير مقلدين. اللهم ربنا فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين وارزقنا علم الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين والأولياء الصالحين الأئمة المهديين القائمين بحفظ ناموس الدين والقراء والمفسرين والفقهاء والمحدثين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hii ni Mtoro TV.